Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa zake Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema, maadama fi samai man yahmini falaysa fi al-ardi man yu'dhini. Kauli yake Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, maadama fi samai man yahmini falaysa fi al-ardi man yu'dhini. Hii katika darasa zake za kutufundisha vipi namna gani mtu atawakkal ala Allah, tawakkal kwake Mola. Katika namna ya kutawakkal, moja katika namna za kutawakkal kwamba ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakulinda kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe madhali wewe uko katika njia ya haki. Anasema madama fi samai man yahmini, ikiwa huko mbinguni yuko ambaye anayenihami na kunilinda, basi ananitosha huyo. Falaisa fil ardhi man yu'dhini, hakuna yeyote katika ardhi anaishi katika kiumbe atakayeniudhi, hakuna atakayeniudhi. Na hii haina maana kwamba hupati maudhi, la, unapata maudhi, lakini Mwenyezi Mungu yuko wa kunilinda, atanilipia kwa anayeniudhi. Mwenyezi Mungu atanilipia haki yangu. Anayemdhulumu Mwenyezi Mungu atarejesha dhulma hii, ikiwa si duniani, akhera. Mtegemee Mola wako tu basi, na atakutengezea kila kitu. Nenda katika njia iliyonyoka, fuata maamrisho yake, uko katika himaya ya Mwenyezi Mungu. Na unataka himaya gani iliyokuwa bora kuliko himaya yake Mola? Ukishaingia katika himaya yake, katika ulinzi wake, katika mwelekezo wake, basi yote mengine yanayokufika, hata ikiwa ni ya maadha, ya kuudhi, ya kukera, ya kukughadhibisha, rejesha kwa Mola wako. Uwe na moyo kama huo, basi siku zote utapata tabu katika maisha. Adha yoyote ya binadamu mwenzio utaona ni kama jambo dogo, halina maana kwako. Si watu wengine jambo duchu anaweka moyoni na mkera, hapati usingizi, na hii ni kitu kibaya sana. Alafu lazima atakalipize kwa vile alivyofanyiwa maudhi. Binadamu pengine hajakusudia kukufanyia jambo, lakini wewe unaweka ndani. La, binadamu awe mwepesi wa kusamehe, awe mwepesi kurejea kwa Mola wake. Ujue kwamba jambo lolote likikufika katika maudhi ukasamehe, basi sababu zake ni kubwa sana, sababu zake ni kubwa sana. Siku zote fikiria kauli hii, basi utautuliza moyo wako. Maanake kinyume cha hivyo ni kujitia magonjwa ya moyo tu. Wallahu a'lam.